Naam, uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya YouTube channel. Ni kwa mara nyingine tena, hii ni watu wengi wameitaka niwaonyeshe na niwafundishe. Naamini kufanya hivi ni kwa ajili ya kufanya wote tuendelee kufanya kazi, kwa sababu naamini kuna watu wanaohitaji kujifunza vitu mbalimbali. Lakini kwa wewe ambaye ndio mara kwanza kuangalia video hii na kukumbusha usisahau kusubscribe katika YouTube channel hii ambayo inakwenda kwa majina la Isaac 24. YouTube channel ambayo inajihusisha na masuala ya kufundisha masomo mbalimbali watu ambao wanahitaji kujifunza vitu mbalimbali. Na leo nimekuja na tutorial fupi sana ambayo naamini tutakwenda kufanya vizuri kwa pamoja. Leo nahitaji nielekeze namna ambavyo unaweza ukajifunza kurusha nyimbo kwa kutumia kompyuta kwa wale ambao ndio kwanza wanajifunza. Kitu cha kwanza unapohitaji kurusha nyimbo, unahitaji ujue vitu vifuatavyo. Kwanza, uwe na memory card ya simu au uwe na simu smartphone au simu yoyote ambayo ina support unapotumia USB. Unatakiwa kwenda katika file hili ambalo limeitwa My Computer, lakini pengine unaweza ukalikuta kwa jina la My PC. Kwa hiyo una click pale kwa kutumia mouse yako, utakuja utachagua sehemu ambako vitu vyako vilipo, either ni nyimbo, basi kama ziko hapa utakliki hapo tena, itafunguka faili kama unavyoona hivi. Kwa hiyo utachagua kitu unachotaka kukirusha, pengine kama ni nyimbo, unakwenda kwenye nyimbo zile, unachagua nyimbo. Ukishachagua wimbo, utakuja kama ni huu, utatuliza kamshale hapa, alafu utabonyeza left click hapo, utakipiga hivi. Ukishapiga hivi itatokea maandishi ya namna hii. Katika maandishi haya tunachokitafuta ni kitu kimeandikwa copy. Utakuja hapa uta copy. Kwa hiyo ukishapiga hii ukaja hapa ukakopi hivi, ukisha copy umemaliza. Kwa hiyo ukisha copy inabidi ukatafute kitu fulani unachokwenda kukirushia. Kama ni simu, ukishamaliza utakuja kama ni kwenye simu, either una simu pale umetumia, unatuliza pale kamshale, alafu una left click. Ukisha left click kitu husika, mfano huwa hapa kwamba nataka nirushie hapa, na left click natafuta kitu kilichoandikwa paste. Nikishapata palipoandikwa paste, mfano kama ni huu, ninafanya hivi kwamba nataka nirushe hichi hapa. Sasa ninakuja nafanya hivi, natafuta sehemu imeandikwa copy, na copy. Kwa nikisha copy tayari nakuja huku natafuta kama ni hapa ninatafuta paste, nina paste. Kwa nikisha paste mambo yanakuwa hivyo. Hebu ngoja tufanye kwa vitendo ili kila mmoja ajifunze. Okay, kwa hiyo tunafanya kama hivi. Hii ndiyo flash yangu ambayo nahitaji nimrushie mteja. Nyimbo zangu ziko hapa. Ninachokifanya nitakuja hapa, nitabonyeza hapa, nitatafuta nyimbo hapa. Nimepata wimbo huu hapa umeandikwa jina la Pambano. Kwa hiyo nitachukua ule wimbo ambao umeandikwa Pambano, nitabonyeza hapa, itakuja kitu kimeandikwa copy kama nilivyokuelekeza, nitakopi. Nikisha copy itanibidi nifanye kitu kimoja, nirudi nyuma nikatafute ile flash ya mteja, si ndio hii hapa. Nikifika hapa nitaingia katika flash, pengine nataka niweke hapa nje, nitapiga left click hivi, nitabonyeza, alafu nitashuka kutafuta mahali palipoandikwa paste. Naamini unaiona vizuri, ndio hii hapa, hii hapa paste. Kwa nikishamaliza hapo nakuja right click nabonyeza hapa, alafu nikishamaliza hivyo, ujue wimbo wangu ndio hapa tayari umeshaingia kwenye kitu cha mhusika. Kwa hiyo ni hivyo tu, ni rahisi. Nikukumbusha kuendelea kusubscribe, lakini kama pia una swali ambalo linahusiana na mambo ya kikompyuta, usisite kunitafuta kwa namba zifuatazo ni 07588 92 100, 07588 92 100. Nikutakie wakati mwema.